Oya, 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 kama kawa kawaida ni siwa boy Safara Gathimiti. Na slogan yangu inakuwaga chimbe chimbe.
Chimbe tete, chimbe tete.
Leo manze mnacheki niko na ruku ingine kali sana manze. Mnaona vile ninatesa, mnaona vile nawakunywa. Na niliwaambia mkinifikisha 100K subscribers natoa hii tintu walai. Si mnifikisha 100K subscribers. Manze, ladies and gentlemen, leo nimekuja na story ya Karuruma hapa. Karuruma, mambo?
Poa poa.
Aha.
Mi niko Rurara, niko city.
Aha.
Na niko chimbe, chimbe tete.
Aha. Okay, so Karuruma, nataka upe watu story yako kwenye umezaliwa na vile ulikuja mpaka kwa street, si ndio?
Si ndio?
Ulizaliwa wapi?
Mi nilizaliwa Mai Mahiu.
Aha, alafu?
Nikalelewa huko, nikasomea huko.
Aha. Shule inaitwa aje?
Ilikuwa inaitwa Television Academy.
Aha. So alafu ni nini sasa after hapo?
Sasa after hapo vile nilienda shule.
Shika shika microphone wewe unatupa story.
Vile nilienda shule.
Silalia hapo. Aha.
Vile niliendaga shule nilisomaga darasa ya kwanza.
Aha.
Na nilisoma tu na mashida hata si kumaliza chuo. Sasa story yangu ni mrefu lakini nitawapea tu story yangu ikiwa yote.
Aha.
Juu story yangu iko na mashida mingi. Na iko na mashida mingi sana.
Hiyo mashida ndo.
Unajua mimi Gathimiti, uamini usiamini.
Eh.
Mashida yangu ilianzaga ile siku nilizaliagwa tu hivi siku ya kwanza.
Aha.
Juu kama hujai notice, mimi nilizaliagwa nikiwa mlemavu.
Mlemavu wapi?
Miguu yangu inakuwa nilizaliwa nikiwa kioje mguu moja.
Mguu moja iko kionje aje?
Nilizaliagwa mguu moja ikiwa imegonyoka design hii. Sasa hii gadhongo hapa hivi ndio ilikuwa inakanyangaga chini.
Oh, ulizaliwa mguu yako iko imedhingurukulu.
Si ndio ilikuwa imekaa hivi na ni mguu ya right.
Aha.
Nilizaliwa mguu yangu ikiwa imekaa hivi.
Imeginyokorora.
Si ndio ilikuwa inakaa hivi.
Aha.
Sasa hata saa hii nikianza kuonyesha hii miguu yangu utaona aje mguu moja ni konde na ingine ni nono.
Hebu Aha. Hebu tuifunua tuone.
Mguu yangu si ati ni chocha.
Ako ni kwa hiyo
Hii saa ndio ilikuwa imegonjeka, hii ndio ilikuwa imegonjeka.
hii imekonda hivyo, hiyo mguu imekonda kukonda.
Si ndio? Nayo hii ingine, hii ndio itagonjeka.
Hiyo imenona, hiyo imenona Karuruma. Sasa funika.
Si unaona hii?
Hii inakaa mti ya na by the way, kama kamera kama karibu ndio wasee wasifikirie ni.
Si unaona?
Ukiangalia by the way ukiangalia kama mguu ni kakonde kuliko hii.
Si ati ni chocha.
Ni kakonde, si umecheki?
Si ndio?
So alafu from hapo.
From hapo sasa venye nilizaliwa. From hapo venye nilizaliwa ndio saa mashida ilianzaga.
Aha. Aha, ilianza aje?
Venye nilizaliwa tu alikuwa ameona mzai mwenye alikuwa anakunywa madrugs, alikuwa anakunywa pombe, anavuta kila kitu.
Aha. Aha. Aha.
Hata hakuwa anatushughulikia.
Silalia hapo. Aha.
Hakuwa anatushughulikia. Chakula hakuwa anatupea, manguo hakuwa anatubaia.
Aha.
Mamangu ni yeye alikuwa anashughulika, anaenda kibarua, ananunua kila kitu.
Aha.
Sasa ndivyo nilifikisha miaka kaa nikiwa tu mdogo, ni kukangu hata alinitengenezeaga hii mguu.
Aha.
Nikaenda nikawekwa chuma mguu na ikatengenezwa ikakuwa sawa.
Aha. Aha.
Sasa ndio hiyo saa mimi nimekuwa mkubwa, nimeingia shule. Na sasa huyo mzee mwenye alikuwa anakunywa pombe akaanza furuga, akapiga mama yangu vibaya sana, karibu hadi amtoe jicho. Ndivyo tulienda kwa shosho yangu Limuru.
Aha.
Kwenda kwa shosho yangu nikaingia huko class 1.
Aha.
Nikasoma soma kama miezi mbili.
Aha.
Tukaendewa tena na ule mzae, tukarudi Mai Mahiu tena. Kurudi saa ile shule ya Mai Mahiu nikarudia darasa, nikarudia tu ile darasa nilikuwaga.
Ulikuwa. Aha.
Kaendelea hivyo nikafika kitu class 5. Nikaenda hivyo nikafika 7. Najua saa hiyo haikuwa mara ya kwanza kupigwa, alikuwa anapigwa mara nyingi, tunatoka, tunaenda kwa ukangu narudia. Nimerudia mara mingi sana.
Aha.
Mimi ndivyo niliona masomo hata sitaweza na masomo. Ndivyo mamangu alikaa hivi akakaa hivi. Huyo mzae wakakosanaga.
Aha.
Mamangu kumbe alikuwa ameona mzee mwingine huko Mai Mahiu.
Aha.
Wakapendana na huyo mzee, tukatoka sasa kwa ule mzee mrefi.
Aha. Aha.
Tulitoka tukiwa brother watatu. Sister yangu ni wakubwa washaoleka.
Aha. Aha.
Tulitoka tukiwa brother watatu.
Mhm.
Tukaingia kwa huyu mzee mwingine.
Mwingine. Mhm.
Sasa huyo alikuwa mzee wa Ndia, tulikuwa tunakaa Ndia.
Aha.
Ndivyo sasa tulitoka Mai Mahiu tukapelekwa Ndia.
Aha.
Sasa venye tulikaaga huko Ndia, sasa huyo mzae hakuwa ananipenda hata kidogo.
Eh. Eh.
Juu mimi si ati mimi ni mtoto wake, mimi si damu yake.
Aha.
Alikuwa anani mistreat, kunichapa.
Eh.
Watoto wake saa zenye wako shule mimi nalimishwa.
Eh.
Kuna siku niambiwa nilime eka nzima peke yangu.
Aha.
Ilikuwa Januari.
Aha.
Huyo mzae alikuwa ananitandika.
Mhm.
Mimi hata nikiweza kutolea saa hii nguo yangu, nikuonyesha migongo utaona tu kwenye nilikuwa nachapa.
Mhm.
Utaona tu michoro ya viboko.
Mhm.
Nilitandikako hata kusoma sikuweza kusoma na amani.
Aha.
Ndio nilifika class 7.
Mhm.
Nikaona yenyewe hii maisha mimi sitaweza nayo.
Aha.
Juu kunichapa yenye alikuwa ananichapaga, alikuwa anachapa kichapo ya umbwa.
Mhm.
Nilikuwa nachapwa hadi chakula sikuwa napeagwa.
Mhm. Eh.
Kuteswa mateso ingine mbaya mbaya.
Mhm.
Lakini Mungu alicome through.
Aha.
Mi vile tulikaaga na yeye, mi nikapoteaga.
Eh.
Nikapotea mara ya kwanza.
Mhm.
Nikarudigi nikaenda Mai Mahiu.
Eh.
Nikakaa Mai Mahiu nikiwa chokosh.
Aha.
Nikakaa sijui nikakaa miezi sijui 5 ama 4.
Aha.
Nikarudigi Ndeiya tena. Nione kama huyu mzee aliachaga hiyo mambo.
Eh.
Kurudi bado ndivyo nilitandikago saa vizuri kabisa.
Eh. Eh.
Hadi alikuwa ananiambia mimi naweza kuvunja miguu kuwe kioje, ukaage hapa na kupikia.
Aha.
Alikuwa ananichapa vibaya sana.
Mhm.
Watoto wake saa zenye wanasoma, saa zenye wanakula, mimi sikuli.
Eh.
Wakisoma mimi niko huku ninaachwa nikilima.
Aha.
Hadi kuna siku ilifika hivi nikaona mimi huyu mzae anaweza niua, hata heri nipotee.
Eh. Eh.
Nikapotea tena.
Eh.
Nikaenda kwa shosho yangu. Vile nienda kwa shosho yangu nikaambia huku hata usiwahi kuja.
Eh. Shosho akakwambia usiwahi kuja huko?
Wakanikataaga.
Eh.
Vile nikataliago mimi nikakaaga kwa shosho yangu siku 2 alafu nikaendaga.
Eh.
Huyu mzae akaniendea huko kwa shosho yangu. Kuniendea
Mhm.
akaanza ati maneno ingine hapo. Lakini mimi nikaona huyu mzae hatutawezana.
Eh.
Vile niona hatutawezana mimi nikarudigi.
Eh.
Tukarudigi Ndeiya, nikakaa kaa Ndeiya. Huyu mzae bado tu anani mistreat.
Aha.
Bado tu ananitumia vibaya na kunichapa chapa na kunipea kazi ngumu ngumu.
Mhm.
Alafu
Eh.
sasa ndio niliona time nikapoteaga.
Aha.
Nikakuja Nairobi.
Aha. Haya, sasa vile ulifika Nairobi, sasa zile mashida zenye ulikuwa unaniambia zenye ulianza kupitia after za sodomization, zile zenye ulikuwa unaambiwa unaweza, si unajua hizo za hao wazee wenye walikuwa wanataka kukufera na nyuma. Hebu pesa sasa wasee story ndio wasee. By the way wasee, Karuruma amepitia life story kubwa sana yenye wewe huwezi jua. So leo ndio nimeichimbia kwa ndani nimusikie kwenye alikuwa anapitia. Ah, hebu endelea sasa.
Hivyo nilipotea nikakuja Nairobi.
Mhm.
Nikakaaga Nairobi. Kukaa Nairobi tukapatana na yeye siku ya kwanza.
Mhm.
Hiyo siku nilikuwa nimepiga mwezi mmoja.
Aha.
Nikakaaga. Bado tu maisha nikaona imenigonga vibaya sana.
Eh.
Nikarudigi Ocha tena.
Eh.
Nikarudi kwa huyo mzae tena Ndeiya.
Mhm. Eh.
Nipiga huku miezi 3 nikarudigi Ndeiya.
Eh.
Vile nilirudigi huko nikaona huyu mzae bado haja change mind. Ni ile ile tu kunichapa.
Mhm.
Sasa hii round yenye nilirudigi nyumbani
Eh.
nikaa ndio alikuwa na machungu kabisa.
Aha.
Juu kuna siku alichukua hii kiboko ya askari hii.
Eh.
Hii yenye ilikuwa inapigaga Yesu.
Eh.
Hiyo ya munyi, hiyo inaitwa munyi.
Aha.
Gathimiti nakwambia nilichapago.
By the way, wase wenye mjui munyi, munyi ni ile nyaunyo ya stima unapigwa inatoka na nyama.
Bas, hiyo akachukua hiyo.
Mhm. Eh.
Nilichapagwa
Eh.
hadi hiyo kiboko ikakatikaga.
Aha.
Nakumbuka vizuri, nilichapagwa hadi kiboko ikakatika.
Aha.
Ndivyo hiyo story Hii story ni ngumu.
Hata kaa ni ngumu, afadhali ulilia hapa alafu tena iendelee. Tunataka iendelee.
Hii Nairobi mara ya pili. Ndio tulipatana na wewe. Vile tulikuwa tunapiga kigocho unanipea do, naenda na huko Majengo kulala. Nilikuwa nalala movie ya hapo hivi Majengo.
Inaitwa?
Ilikuwa inaitwa movie ya Jogona.
Aha.
Ndivyo nilikuwa nalala huko naamka asubuhi 6.
Angalia, uangalie kamera. Aha.
Nilikuwa naenda nalala huko.
Aha.
Naamkia 6 tunaenda kutafuta do.
Aha.
Sasa nilikaa hivi kama miezi mbili ndivyo sasa usiku moja sikuwaga na do.
Aha.
Na hiyo siku hata huku umekuja Kigosho.
Aha.
Ndivyo nilienda hivyo na Gikomba. Nikaenda nikapatana na muzae. Kaniambia kijana uko na pahali pa kulala? Nikamwambia hapana. Kaniambia kuja nikuonyeshe pahali pa kulala.
Eh.
Ndivyo nililala hapo kwa hizo vibanda za Gikomba.
Aha.
Asubuhi ikafika kitu 6.
Aha.
Nikaamkaga.
Aha.
Mzae akaniambiaga aje, uko na doo ya kunywa chai? Nikamwambia hapana. Akaniambia kuja. Kuja nikuonyeshe kitu, nitakupea doo ya kunywa chai.
Aha.
Akaniingisha kwa kibanda moja ilikuwaga hapo.
Eh.
Akaniambiaga aje, kijana, toa suruali.
Eh.
Toa suruali nikupake mafuta. Mimi nikamwambia hapana, nikaona huyu mzae.
Mzae sasa alikuwa amejitayarisha na Remis anataka kuharibu Luthuli Avenue ya Karuruma.
Si ndio? Si ndio alikuwa anataka kunipiga Luthuli Avenue. Mimi nikamwambia hapana, wewe mzae hapana, mimi sitaki. Mimi nikapoteaga.
Aha.
Nikakuja na huku OTC kuomba do.
Aha.
Huyo mzae angenikung'uta Luthuli Avenue.
Ukaponea hiyo chupu chupu.
Hiyo Mungu aliniokoa nikaponea chupu chupu.
Aha.
Ndio sasa nikuja nikaduru, jioni nikapata za kuenda movie, nikaenda movie. Na siku ingine bado sikuwa na do, nilikuwa nimesotewa vibaya.
Aha.
Nikapatana na kijana hapa hivi Ngara.
Eh.
Alikuwa Ngara hapo hivyo.
Eh.
Nikapatana na kijana. Akaniambiaga, brother uko na pahali pa kulala? Nikamwambiaga hapana. Akaniambia tena nikuonyeshe pahali pa kulala. Tukaenda naenda na hapo hivi Tsunami.
Aha.
Tukaingia na hapo base ingine inakuwa na hapo tukalalaga.
Eh.
Usiku saa 6 sasa usingizi ilinishikaga. Uamini usiamini Gathimiti, watu ni wanyama.
Aha.
Watu ni wanyama. Usiku nilisikiaga nimetolewa suruali. Nikasikiaga amepaka mate hivi, nikasikia nimepaka huo. Nimepaka kwa shimo ya Luthuli Avenue mate. Nilisikia mate imepitishwa tu hapa hivi.
Ah, ati jamani kupaka mate Luthuli Avenue.
Ni saa zenye tu kulikuwa kitu saa 6 ka usingizi kalikuwa kameanza kunichukua.
Aha.
Nikaanza kulala kabisa.
Aha.
Nisikia nimetolewa suruali mate imepitishwa hapa kwa kashimo ka Luthuli Avenue. Na hapo hapo si
Alikuzishake kengi ama ulipo eh.
karibu aguzisha kekege, nikatokaga mbio.
Ukatoka siakada.
Saa hiyo ni mara ya pili kuponea, niliponea chupuchupu mara ya pili.
Aha. Aha.
Karibu nikung'utwe.
Aha, ya tatu nayo.
Wa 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 wa. Ya tatu nao nilikuwa na huko nini? Nilikuwa na huko aitwaje? Ziwa.
Aha.
Hiyo siku nilikuwa nimeenda kunywa pombe.
Aha.
Nilikuwa nakunywa pombe hiyo siku. Nilikuwa nakunywa hadi madrugs, nilikuwa nakunywa mlera, biere, hadi bangi nilikuwa navutaga.
Eh. Aha. Eh.
Nikaenda kutoa rock.
Eh.
Nikapatana na kamzae kamoja akaniambia kijana kuja nikuonyeshe maraundi ya huku tao.
Eh.
Vile tulienda naye akanionyesha kuokota cotton, tukaokotaga.
Aha.
Za chwani jioni ikafikaga. Tukaenda Tsunami akanibaia pombe ya chwani.
Eh.
Nikakunywa kikombe moja na yeye moja. Mzae nikasikia venye huyu mzae anaongea hii mialio yake. Huyu anaweza nikung'uta Luthuli.
Aha, alianzaga aje?
Alianza kuniambia, kijana. Sasa kumefika usiku tunaenda kulala. Sasa tukienda pale base ni mimi na wewe. Tutabaki mimi na wewe baharini.
Sasa nilikuwa shida hii baharini ni nini? Nikajua kama mzee venye kanaongea haka hatuko kimoja.
Kwa jua.
Nikajua kanaweza enda kanikong'ote hiyo baharini, kanasema "Ah, hiyo sijui ni nini."
Luthuli Avenue tena ikuwa bahari.
Inaweza kuwa bahari Luthuli Avenue.
So akikuharibu Luthuli Avenue sasa ungekuwa na pampa.
Ai, sasa ningekuwa nafunga pampa. Juu by the way kitu jai note, unajua mtu akikong'otwa Luthuli anakataga breki ya mafi.
Na sasa wewe hukutaka hiyo.
Mimi siku unajua sasa mtu amekong'otwa Luthuli hata kusikia tu kukuni anajikuniaga tu. Juu hawezi kufunga mafi.
No, sasa hiyo mambo umekataa, hiyo umekataa kabisa. Unataka kusomea, ulikuwa unataka kufanya nini, course gani as in ndio kuja uko ujisaidie in future?
Mimi nataka kozi ya plant operator.
Hmm?
Plant operator ya kupeleka hizi ma excavators.
Aha.
Lakini saa kitu ya kwanza tu yenye nataka kwanza nisome, wacha tu nisome kwanza driving.
Driving.
Eh.
So mafans wa Karuruma mwenye anawatch hii video ya Karuruma manze, na unaweza taka kusupport Karuruma manze. Unaweza toa kitu kidogo uko nayo Karuruma apate hiyo, apate license ya driving school, na unaweza kuwa umemshikilia mahali. Karuruma, hebu take opportunity kuomba hao mafans chance ya driving school yenye unataka kusomea. Yaani waombe, waombe.
Si ndio? Manze, mafans wangu jo, najua mnaona hii video. Na hii ni video very touching. Na hii saa ni story yangu lili. Si ati hii ni ya kutengeneza ama nini, hii ni yangu. Lakini tu nawaomba tu mwenye ako na uwezo tu hapo hivi, mwenye anaangalia tu hii video. Mwenye tu ako na uwezo tu anilipie hiyo driving. Naweza tu furahia, nipate tu nijione niko na license yangu tu ya driving. Kitu tu itanisaidia. Juu hii kikosho tunaenda si ati inakuwa na do, hatupatagi do mingi. Tunapata tu do kidogo tunagawana. Gathimiti wanang'eng'ana sana. Gathimiti naweza tu mrudishia tu shukrani juu huwa amenisaidia kutoka far na amenishikilia. Juu sio kama Gathimiti singekuwa hapa niko saa hii. Juu kama sio Gathimiti hivi niko hivi tu mnaniona singekuwa hapa. Juu Gathimiti alinitoa habari, alinitoa Nairobi nikiwa nimelilimia na biere. Hata sikuwa najijua hiyo siku, lakini saa Gathimiti alinichukuaga na akaweza kunionyesha tu kazi yake, na huwa tunaenda naye mboka na akanionyesha venye huwa anafanya. Sasa naomba mafans wangu jo muweze tu kunilipia tu hiyo course ya driving. Nikipata tu driving license yangu naweza furahia sana. Mwenye tu ako na uwezo, mwenye tu ako na nguvu tu aweze kunisaidia. Aweze tu kunilipia tu hiyo course. Naweza furahia sana, naweza rudishia Mungu shukrani. Manze.
Yeman, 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 yeman. Mi ndio mentor wa Karuruma manze. Na Karuruma manze nilikachukua kakiwa kamelilima kabisa. Kakitumia miadarati ilikuwa imeka affect kabisa. So ukiwa willing hapo 10 yako, mbao yako, 50 bob yako manze, tunaweza support Karuruma na asome driving school manze apate hiyo license. So Karuruma, uko na namba yote ya tenje unaweza tumia hiyo msaada nayo ama?
Ai, namba ya TJ sina lakini tunaweza tumia yako ile ya 07 58 89 27 06. 07 58 89 27 06.
Mara ya mwisho.
07 58 89 27 06.
Yeman, yeman, yeman manze, kutoa ni moyo wala si utajiri manze. Namba yenye utatumia Karuruma ni type in hapo chini. In case uko na 20 bob unaweza taka Karuruma asome driving school, na akienda driving school utakuwa unaona Kenya anafanya ni 07 58 89 27 06. Hiyo namba ni yangu, ukinipigia muna communicate mpaka na Karuruma hapo na atasomea hiyo course, na Mungu awabariki. Tuonane kwa the next video kama kawaida, kama kawa, it's your boy Safara Gathimiti, na slogan yangu inakuaga chimbe Ching chong ha.
Chimbe tete.